Kuna binadamu wengine wanashangaza sana, wanashangaza na wanachekesha na wanafurahisha. Oh, fulani simpendi, fulani chakula juu kupika, fulani sijui ampika chakula kibaya, sijui chakula chake mavi matupu, sijui yani mnanchosha, yani mnanchosha, mnanchosha. Wala komenti zenu sipitii, hata mkinisema siumii, sitoki kovu, sitoki kidonda, mnaonilani laanatullah, kalaniwa yule, sijui kafanya. Niko vile vile, sijabadilika. Wewe mtu humpendi, namba yake kwa nini unayo? Kwa nini una view status zake? Na mtu humpendi, namba yake nayo, hufuti status, unaangalia. Mtu humpendi, kwenye peji yake hubanduki, kwenye peji yake huondoki. Katafute peji za mashehe, mbona hamwendi? Kakaeni na mashehe mkaingie nao peponi, msikae na sisi. Unakaa unatukana, unazungumza mambo ya ovyo, huoni kama unajichosha mwenyewe eh? Huoni kama unajichosha mwenyewe, unajipa dhiki? Maanake hiyo dhiki unaojitia mlimwengu weye, mimi wala hainipati. Unaumia roho, unaumbulika. Chakula gani hichi? Nikiposti chakula utukane, hujapikiwa wewe, hujalazimishwa ununue. Muniachi nitafute maisha yangu taratibu. Kila ninachokifanya imekuwa walimwengu kwao kibaya. Ukifanyaje mabaya, ukifanya baya baya, niache. Upo we hunipendi, ni block, endesha maisha yako. Ukikaa kwenye peji yangu unazungumza matusi, unazungumza maneno, unazungumza mambo ya somana, unafikiri mimi nakujibu? Utakujibu mkundu kama unajibu, na huo mkundu unajibu kwa mashuzi na makutu. Mpo? Sitaki kuandamwa mwana mwenzenu. Hakuna anosaidia kula, hakuna nomomba chake, hakuna anosaidia umeme, hakuna anosaidia kuumwa, hakuna anosaidia chochote. Hakuna ambaye mimi hata nikipata na tatizo atakayeumia kama ni mzazi wangu, hakuna. Sasa watu wengine wanajibebesha mizigo isiyokuwa ya kwao. Wewe hunipendi, block. Kitu kipendi unakaa unakiangalia tu kutwa, unaangalia status una kutwa, yani kama hujaona tena. Wengine huulizia sasa, hajaposti leo huko, hajaposti kitu leo Mauzinde, hajaposti umbea. Hunipendi, unanizungumza kwa watu vibaya, namba yangu unayo, huifuti. Unanizungumza kwa watu na kunipaka mabaya, hutoki kwenye peji yangu. Kutwa unaangalia leo ukaposti nini, kafanya nini, Unipendi ni bloki. Mimi watu niliokuwa siwapendi wote nimewabloki, na bado wanataka kuwa na mimi, wananifuatilia maisha yangu, wanataka kujua mambo yangu, wanataka kujua ma ukafanya biashara gani, ma ukafanya nini. Watu wapelelezi, na mnachokipeleleza hamkipati, maana ule ukweli na undani mnaotafuta hamuupati wala hamuujui. Walimwengu nyie msokuwa na haya mahasidin idha hasada, maanake kuna hasidi idha hasada, hasidi anapohusudu ndo nyie. Mtu huna time na yeye, humjui. Maana kuna wengine hata hatuwajui, mtu ana comment ujinga. Hanisi, wewe kwenye peji ya Hanisi unakaa kufanya nini kama wewe si Hanisi? Na kama si Hanisi, wewe Hanisi unaupenda. Kaeni kwenye peji za mashehe. Kila anajiona yeye shehe, yeye muumini, yeye msalihina, akaishi kibla, asiondoke, asibandoke, akakae pale pale, aingie peponi au akaishi Maka kwenye Alkaba. Mimi mtu aniache na mambo yangu, sipendi kufuatiliwa mambo yangu, sipendi kuingiliwa. Maanake nilipopata na matatizo sikuona hata msaada wa mtu, nimejiongoza mimi mwenyewe, nimejisaidia mimi mwenyewe. Sipendi mtu aniingilie kwenye maamuzi yangu. Nikiposti kitu kwenye peji yangu, mtu anakuja anaanza kupiga kelele, kinyoko kimenyoko, mtu anikome, anikome kama anajua kukome, mtu anikome. Tumeelewana? Tusiingiliane kwenye mipaka, kila mtu ana mipaka yake. Niache jamani, tumeelewana? Nikifanya biashara, nikiuza matako, nikiuza mkuntu, nikiuza chochote ni cha kwangu mimi. Maana kuna watu wanazungumza chakula kichafu, sijui mimi si mchafu. Mchafu husemwa. Mimi sijai kusemwa kwa tabia ya uchafu, nasemwa kwa yangu mengine. Kuna watu hawatupende, wanatuchukia, lakini hawawezi kukaa bila kutusemesha. Wengine hututukana makusudi tiwajibu tu wapate kiki mjini, wapate jina mjini. Wengine hutuchokoza la tujawafanya kitu, tukijibu sisi sisi wakosa. Wengine wana comment ujinga, yani wanataka ile faida tujibu tuwape manufaa. Hatuko hivyo siku hizi, Tuna deal na maisha yetu, tunaangalia maisha yetu. Tumeelewa? Hunipendi ni block popote pale, ikiwa kwenye WhatsApp, ikiwa kwenye TikTok yangu, unipendi ni block. Mimi nikikuona bado upo kwenye peji yangu unanipenda na mambo yangu unayapenda. Huwezi kukaa katika sehemu ya mtu ambaye humpendi, huwezi, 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 huwezi. Mimi sijawahi kumwona Iblisi akaingia msikitini kwa sababu msikiti haupendi, wala sijai kumwona Iblisi akafanya mema kwa sababu mema hayapendi. Sasa nashangaa wewe unajifanya shekhe hata sijida sijaiona kwenye mkundu wako mama.